Tunao mkutano mkuu wa Diocese, mkutano wa 38 ambao utafanyika wiki hii siku ya Ijumaa tarehe 30 mwezi huu wa 8, na mkutano huu utafanyika katika hoteli yetu ya Uhuru. Huu ni mkutano wa 38 na hii mikutano mikuu ya diocese huwa inafanyika kila baada ya miaka miwili miwili. Tunaona ni muhimu kuzungumza, Wakristo wafahamu, lakini pia nitoe ufafanuzi kidogo tu kwamba maana ya mkutano mkuu ni nini. Mkutano huu mkuu unakuwa na wajumbe wawakilishi kutoka sharika zote za diocese, na wanakuwa wawakilishi wawili au watatu kutoka kila sharika kutegemeana na ukubwa wa usharika. Kama usharika ni mkubwa wanaweza kuwa watatu, kama ni mdogo wanakuwa wawili, kama ni mdogo sana wanakuwa hata mmoja. Lakini kikubwa ni ushiriki wa sharika zote za diocese, na diocese ina sharika 173 kwa sasa. Miaka michache tulikuwa na sharika 160 na kitu, lakini sasa kwa sasa hivi tuna sharika 173. Diocese inaendelea kukua, tunamshukuru Mungu. Licha ya uwakilishi wa wajumbe kutoka sharika, lakini kunakuwa na uwakilishi wa wajumbe kutoka makundi mbalimbali ndani ya sharika zetu, makundi ya kina mama, makundi ya vijana, lakini pia na uwakilishi kutoka vile vituo vyetu vya diocese. Na mara nyingi tunakuwa na wageni kutoka nje pia, tunakuwa na uwakilishi na ugeni kutoka serikalini, mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wanaozunguka diocese yetu mara nyingi wanakuwepo, lakini tunakuwa pia na ugeni wa maaskofu wa diocese za jirani pamoja na wasaidizi wao wanakuwa na uwakilishi katika mkutano huu mkuu. Lakini pia madhehebu mengine rafiki na kanisa letu na diocese yetu wanapeleka wawakilishi pia. Kanisa Katoliki huwa linaalikwa, kanisa la Anglikana, kanisa la Moravian na makanisa mengine ambayo ni makanisa rafiki na diocese hii. Kwa hiyo unakuwa ni mkutano mkubwa na tunakisia unaweza ukawa na watu zaidi ya 400, kwa sababu sharika zenyewe ziko karibu uwakilishi wa karibu 350, 360, lakini pamoja na ugeni kutoka sehemu nilizotaja ni kundi kubwa la watu wapatao 400. Mkutano huu mkuu maana yake ni nini? Mkutano mkuu ndio chombo cha juu kabisa katika muundo wetu wa diocese ambacho ndio kinasimamia, ni chombo cha usimamizi wa uongozi wa diocese hii ya Kaskazini. Katika mfumo wa utawala bora, baada ya mkutano mkuu kunakuwa na halmashauri kuu, baada ya halmashauri kuu kunakuwa sasa na halmashauri mbalimbali za majimbo, lakini kunakuwa pia na uongozi wa diocese, uongozi wa majimbo mpaka na uongozi wa sharika. Kwa hiyo huu mkutano mkuu ndio chombo cha juu kabisa katika usimamizi wa uongozi wa diocese yetu hii. Sasa katika kikao hicho wale watendaji wa diocese wanawajibika kueleza mkutano mkuu kwamba maendeleo ya diocese kwa kipindi hiki cha miaka miwili yamekuwa nini, ni changamoto gani tumekutana nazo, lakini pia uongozi wa diocese una wajibu wa kueleza mkutano mkuu jinsi walivyotekeleza mapatano au maazimio yaliyotokana na mkutano mkuu uliopita. Lakini mkutano mkuu pia pamoja na mambo mengine unahusika pia na kufanya uchaguzi kwa viongozi wa ngazi za juu kwa upande wa diocese, lakini pia watu ambao pia wataingia kwenye halmashauri mbalimbali za diocese, halmashauri kuu, halmashauri za zinazohusika, halmashauri za misioni na uinjilisti, halmashauri za wimbo na liturujia. Ziko halmashauri mbalimbali zinazotumika.
Kama kuongoza, kusaidia uongozi wa diocese, hizi zinateuliwa katika mkutano mkuu, lakini ndio pia chombo ambacho kinateua wajumbe watakaoingia kwenye halmashauri kuu ya diocese, ambacho ni chombo kilichoko chini ya mkutano mkuu na ndio chombo kinafanya kazi ya usimamizi wa diocese mara kwa mara. Kila chombo hiki kinakutana mara 4 kwa mwaka, kila baada ya miezi mitatu kinakutana kuangalia maendeleo na utendaji wa diocese. Kwa hiyo mfumo huu nimeona niueleze kwa sababu ni mfumo unaothibitisha sasa kwamba diocese inaendeshwa kwa mithili ya utawala bora. Kwa hiyo ngazi zote hizi zinahusika na usimamizi wa utawala bora. Mkutano huu mkuu utatanguliwa na kikao kingine cha halmashauri kuu ambacho kitafanyika tarehe 29 siku ya Alhamisi, na kesho yake ndio utakuwa mkutano mkuu. Halmashauri kuu ndio chombo kilichoko chini ya mkutano mkuu, kwa hiyo kinakutana ili kufanya maandalizi ya nini kitafanyika katika mkutano mkuu. Kwa hiyo wapenda washarika wa kanisa kuu, nimeona niwaeleze hayo. Wako wanayojua, wako ambao hawajui, lakini diocese, mfumo wetu wa uongozi wa diocese ndivyo ulivyo, na mkutano huu ni mkutano mkubwa. Tunaomba washarika wote muuombee ili uweze kuwa na mafanikio mazuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hili nitaomba wale wawakilishi wa usharika huu labda na sharika zingine za jirani kwamba makabrasha yote ya mkutano huu mkuu yalitoka kuanzia Alhamisi, Ijumaa yaligawanywa kwa wale wajumbe wanaohudhuria. Ninaamini wengi wa wanaohudhuria watakuwa wameshayapata. Tunachoomba kwao wayatunze, wayasome, wayaelewe, na kukiwa na swali basi kama kuna maeneo yanahitaji ufahamu, tulishauri kwamba wanaweza kuandika kwenye ofisi ya katibu mkuu kufafanua kama kuna maeneo ya masahihisho au maeneo ambayo wangetaka wapate ufahamu zaidi kwenye mkutano ule mkuu. Taarifa hizo zote zifike kwenye ofisi ya katibu mkuu siku ya Jumatano jioni saa 10 ili ziweze kuratibiwa, mkutano ukianza tuweze kufanya mambo kwa utaratibu mzuri, na ili mkutano usiwe mrefu, maanake utakuwa ni mkutano wa siku moja. Kwa hiyo makabrasha yote yalishatolewa. Kama kuna mjumbe hapa ambaye hajapata, labda amuone chaplain wa kanisa kuu, anaweza kutoa utaratibu jinsi ya kupata makabrasha haya.